Wake wa Azam FC na yeye akiwa amefika katika tamasha la wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana ndugu yangu vipi?
Bwana salama kabisa.
Kitambo.
Nipo kabisa.
Tuonani.
Salama kabisa.
Sana. Amerudi nyumbani
Mimi kwanza kwa majina naitwa Ayubu Saidi.
Umerudi nyumbani? Masiala.
Nimechoka manyanyaso.
Wewe nakujua Azam kindakindaki.
Nimechoka nimechoka manyanyaso. Nimechoka mateso. Mimi nina kwangu Simba Sports Club, ambapo nimeondoka muda mrefu, nilikuwa mtoto mpotevu. Sasa leo nimekaa nimefikiria, kwa nini nimemsaliti babangu mzazi? Kwa nini nimemsaliti mamangu mzazi ambao ni Simba Sports? Kwa hiyo kwa leo nimeamua kurudi nyumbani.
Kiroho safi kabisa.
Nimeamua kurudi nyumbani. Na nimerudi nyumbani kwa kishindo. Nimerudi nyumbani nikiwa na furaha. Nikiwa nimevaa jezi ambayo ilikuwa bora, jezi ambayo ina uwezo wa kuvaliwa na timu kama Manchester United, Real Madrid, Arsenal. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nawaomba wana Simba, mnaomba wana Simba, mimi mtoto mpotevu ambaye nilipotea, nimeamua kurudi nyumbani kwa akili zangu timamu. Nimekuwa shabiki wa Simba, nimerudi nyumbani. Naomba mnipokee kijana wenu. Kama nimewakosea, naomba mnisamehe.
Rasmi.
Kama nimewakosea, naomba mnisamehe. Nimerudi nyumbani.
Nini
Nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani.
kimefanya urudi nyumbani?
Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Ni hasara kubwa sana. Ukaenda ugenini ukafia ugenini na kati nyumbani kwako kupo. Kwa nini kafia ugenini na kati mimi mwana Simba, Simba Sports Club? Kwa hiyo naomba nimekuja, nimerudi Simba rasmi, ni kifo na Simba wenzangu wanizike. Kwa hiyo naomba nimekuja kuungana na wana Simba wenzangu kwenye siku ya furaha kama leo, na nikiwa na jezi ya Jayrutty. Ni jezi ambayo bora katika msimu huu. Jezi ya Jayrutty imenirudisha kuniunganisha na wanasimba wenzangu kuwa kitu kimoja. Naomba tushirikiane, tuwe wamoja, tuendelee kuipambania Simba Sports Club na tuweze kuchukua makombe. Nisamehe wana Simba wenzangu. Nisameheni, nisameheni mimi kijana wenzangu. Nisameheni, nimerudi nyumbani na nimerudi na jezi namba 6.
Umeandika nani?
Nimeitambulisha, mchezaji mwenyewe atakuja siku sio
Sasa Majogoo ni nani? Ndio wewe?
mzee wa majogoo ndo mimi hapa. Mzee wa majogoo ndo mimi. Umeelewa? Mzee wa majogoo namba 6.
Majogoo namba 6. Rasmi mwaita.
Mimi namba 6 mshabiki, lakini namba 6 mchezaji atanifuata muda sio mrefu. Mimi ni namba 6 mshabiki, lakini namba 6 mchezaji atanifuata muda sio mrefu na anatoka katika viunga hivyo hivyo. Kwa hiyo tujiandae kumpokea. Kwa hiyo naomba wana Simba tushirikiane. Mnisamehe jamani kama nimewakosea.
Unapiga magoti mara ya pili. Mzee Saidi alisemaga wewe umetoroka.
Nimesema hivi, nisikize nikwambie. Ukiona shabiki wa Azam ambaye ameenda kule, ameenda kutafuta ulaji, lakini baadhi ya wengi mashabiki wa Azam ni wametoka.
Naomba urudie hapo, naomba urudie.
Ukiona shabiki wa Azam anaishangilia Azam, ameenda kutafuta ulaji, lakini ndani ya Azam wapo Yanga, wapo Simba, baadhi yao wako wengi tu. Umeelewa? Sasa
Wewe ulienda kutafuta nini Azam?
mimi nimeenda Azam.
Ulaji na wewe au ajira?
Nimeenda kutafuta ulaji, nimepata, nishafanikiwa, nimerudi nyumbani kula pesheni, nimekuja naona
Umepata ajira, umepata ulaji.
sijapata hoja, nimepata ulaji, nimepata, narudi nyumbani. Wana Simba wenzangu tumefurahi, kwenye raha tutafurahi, kwenye shida tutateseka wote. Kwa hiyo nimekuwa rasmi mwana Simba, nimerudi na nitafia Simba, watanizika na wana Simba wenzangu.
Jezi yako iko wapi kwanza? Hebu shika na ile jezi. Nini kimefanya uondoke Azam na kwenda Simba Sports Club?
Nimechoka manyanyaso.
Manyanyaso gani yalikuwepo Azam?
Unajua unapoishi na baba wa kambo, manyanyaso yanakwambia wewe sio mtoto wangu, wewe sio mtoto wangu. Yaani manyanyaso mimi yanafanyaje? Yamenishinda. Kwa nini wameniambia wewe sio mtoto wangu, wewe sio Azam, wewe ni Simba, wewe sio Azam, wewe ni fulani. Yaani manyanyaso mimi yanafanyaje? Yamenishinda. Kwa hiyo pili vile vile nimeona kufurahia chooni Simba inaposhinda, nimeona sio sawa. Siwezi kufurahia chooni Simba inaposhinda. Ni bora nifurahie Simba inaposhinda, umma unajua kwamba mimi nafurahi. Sasa nipo Azam, Simba inashinda, nifurahie chooni.
Sasa Simba msimu uliopita imeshinda makombe mawili.
Ndio.
Ya ligi haijapata.
Ndio.
Nini haswa kimefanya urudi Simba? Ni yale makombe ama usajili wa msimu huu?
No, sio usajili. Sio usajili na wala sio makombe. Iko hivi, nimerudi.
Kwa sababu ana uhaba wa ligi kuu mara 5 mfululizo.
Na kwa taarifa yako, mimi siongee sana. Ni mshabiki ambaye ina nyota. Nikienda katika nikirudi, nimerudi nitarudi na makombe yote.
Mbona kwa Azam ulienda hawajabeba?
Wameenda makundi. Kwa maana alikuwa hajaingia makundi kombe la shirikisho, na iliingia makundi.
Wameenda makundi.
Sawa. Kwa hiyo nimerudi Simba na makombe yote tuliyopoteza yatarudi ndani ya Simba Sports Club.
Atarudi moja moja aliyesalitika.
Yatarudi moja. Tu mimi ndo nimerudi. Na wapo wengine wako Azam wameniambia Majogoo nenda, tutakufuata.
Nataka taarifa kuhusiana na mwenezi.
Mwenezi rafiki yangu, namheshimu na namkubali, anaipambania Azam.
Hajakaa mguu huku mguu huku.
Hiyo no, moyo wa mtu unajua. Mimi sijifichi, najiweka wazi. Kwa hiyo nijifiche, nichekelee chooni. Kwa hiyo atajua kama naye anashangilia chooni, anajificha, sijui.
Sasa umemwacha mwenezi peke yake.
Alikwambia kitu kimoja.
Au Fei kweli anaondoka Azam anakuja Msimbazi? Hebu tuambie.
Mimi sijui.
Hiyo kodi hiyo.
Mimi sijui hiyo kodi, lakini
Au unahama na Faisali?
sijui, ndio maana nimevaa jezi namba 6 hii hapa.
Hii ni kodi.
Unajua nikwambie kitu kimoja dada, wewe ukiwa unaishi na baba wa kambo alafu anakuambia wewe sio mwanangu, anakutesa, alafu babako yupo na kati hajafa, hiyo ni yani utajisikia vibaya sana. Kwa hiyo siwezi kuishi na baba wa kambo na manyanyaso na kati babangu mzazi Simba Sports yupo.
Baba mzazi ulikuwa na mama, ulikuwa na baba wa kambo.
Yeah. Nilikuwa na baba wa kambo Azam, baba mzazi yuko Simba. Kwa nini niteseke? Nikaamua ngoja nirudi nyumbani na baba yangu wa kambo, niishi naye katika shida na raha. Yeah.
Sawa mwenezi, mimi nikutakie kila la heri.
Mzee wa majogoo sio mwenezi.
Mwenezi, unaona nimemmiss mwenezi.
Naitwa mzee wa majogoo.
Mzee wa majogoo bwana.
Ya, mzee wa majogoo.
Mimi nitafikisha salamu kwa mzee Saidi.
Wewe fikisha salamu.
Alisemaga Zanzibar wewe ni Simba.
Naam?
Nakumbuka tulifanya interview Zanzibar.
Ya.
Akasema wewe ni Simba.
Unajua shabiki, nisikilize, shabiki wote wa Azam ukimuuliza na kuambia wewe Simba au Yanga, anakuwa anakataa, lakini mwisho wa siku moyoni anajua yeye ni timu gani.
Umesaliti kambi. Sasa hapo umeeleza, umewaonyesha ukweli watu walikuwa wanajiuliza kwamba Azam haiwezi kuwa na mashabiki kindakindaki.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, sio uongo, ni kweli. Hiyo ni kweli, haijifichi, ni kweli kabisa. Ya, haijifichi, hiyo ni kweli usiopingika.
Kila la heri.
Nashukuru sana. Ya.
Bwana, bado tukiendelea.
Miaka ya nyuma mtoto alikuwa anasubiri mpaka mwalimu aje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaweza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi, tablet zetu _tz tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 250,000 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_tz.